Hi guys, saseni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa wewe ni mgeni usisahau kulike, kucomment, share and subscribe and hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakokuja. Na kama we ni mwenyeji, please you are welcome back again and again. Hii Januari mumeamua ni ya wanawake tu kuuawa yawa. Hii Januari yani wanaume wameamua tu ni sisi wanawake sasa, ma single mothers, eh? Kuuawa tu. Guys, kuna hiyo video yenye iko hapo guys. Huyo ni mwanadada mwenye ameitwa kwa mwanaume kwa hotel. Kwa hotel nilisema it's better kuenda mahali kwenye ni lodge kwa sababu ukipiga nduru utasikika, lakini si afadhali huko nako si kwema. Guys, kuna huyo mwanaume bado hajawekwa sura yake. Akiwekwa sura yake guys, tutawaletea hapo. Huyo mwanaume jana aliweza kukodisha lodge. Kukodisha lodge, akaenda akaingia na akaenda akapigia simu mwanamke, mwanamke akakuja. Guys, alivyomfanyia ni zaidi ya unyama. Alimubaka, alimubaka kumbakiza, akamuitia wenzake wakamubaka, kumubaka vibaya vibaya. You know what, after hapo alimkatakata vipisi vipisi. Jeez, nasikia mpaka mwili wangu umeingiwa na baridi. Alimkata vipisi vipisi, vipande vipande, yani mkono ukatolewa, mguu ukatolewa, kichwa kikatolewa. Yo, oh my God. Kwani wanawake tumewakosea nini hii 2024? Sisi wanawake tumewakosea nini wanaume? Ni juzi tu hata tujasahau story ya Charlotte Wahu. Tuachane basi na ya Charlotte Wahu. Kuna mwingine jana, mjuzi kwa mkea jana alinyongwa. Hivi ninavyowaambia, kuna msichana mwingine naye nimetumiwa, amefanya kufinikwa na pilo na mwanaume mpaka akafariki. Guys, wanawake, hii video nataka iende wanawake. Please my ladies. Please and please. Niko chini ya miguu yenu. Kwa sababu hivi ninavyoona kunaendelea, watoto watabakia yatima sana. Nilisema watoto wanabakia yatima kwa sababu wanawake tuko Gulf, Waarabu wanatufanyia vibaya, lakini sasa hii 2024 wanaume wameamua ni kututoa vichwa. Saa hizi ukikosana na mwanaume wewe kuwa makini tu. Kuwa makini. Mwanaume akikuita nyumbani kwake usiende. Wacheni tu niwapatie hiyo warning. Mwanaume akikuita, akuite lodge, akuite wapi, itabidi sasa before tuende na mabodyguard wenye watatusimamia huko nyuma in case of anything, kwa sababu guys, huu ni zaidi ya unyama sasa. Sai huu ni zaidi ya unyama. Wanawake wanafanyiwa majanga. Wo. Hebu angalia hiyo damu, Jesus. Hebu angalia hiyo damu venye inamwagika hivyo. Halafu akamubeba akamteremsha mpaka kwenye stairs. Kwenye stairs. Hey, wanaume sijajua mliumbwa na maroho gani. Itabidi tukaanze kuulizia ulizia huko nyuma, je, mliumbwa na maroho gani nyinyi wanaume? Ni hizi roho hizi zenye Mungu alitutia akatupatia, ama kuna maroho zenu pengine mbadala mlizipewa? Maana huu ni unyama wa hali ya juu guys. Yaani uwe mtu umukatekate na imagine hivyo mumebishana mpaka ndo achukue kama ni kisu akukate, kama ni upanga ndo akukate. Ni kifo cha uchungu kilichoko aje? Hicho kifo ni kifo cha uchungu kilichoko aje guys? Yaani mwanamke anatapatapa mpaka, oh my God. Wanawake tuache sasa kuamini sana hawa wanaume. Na pia naona huko kwenye vinaenda, itabidi ukiwa unaenda kudeti mtu Unapeana habari kwa familia yako, ndio in case of anything ujue unakimbilia wapi. Saa hii naona ni ushikane na mtu ndo, yani unaenda unadinywa wewe, lakini ushikane na mtu kwa sababu ndipo hata tumeogopa. Wanaume tumewakosea wapi? Eh? At least mtuelezee tumewakosea wapi ndipo. Maana si kwa design hii, sio kwa design hii, sio kwa design hii. Yaani mumeamua ndipo sasa mtu muhakikishe tunazikwa. Huu mwezi mmoja hata tujaisha wanawake wanne, watano, wanawake watano, wanawake watano ndo wale abego. Ah, nimeingiwa na baridi. Kama hali ni hii, wacheni niendelee kuwa single mother. Si enjoy, lakini itabidi sasa nijikaze, maana da ni kubaya guys huko nje. Yaani ni kubaya tena, ndipo ni kubaya hasa, si kubaya ile kimchezo mchezo, ni kubaya hasa. Unauawa, mwanaume ndo anajisepesha, na mwanaume akipata loya mzuri ndo anaachiliwa akatembeze makendede yake huko nje. Wewe uko kuzimu, mtoto wako anabakia bila mama. Yaani bado hata tunasikiliza ya Matara. Tutaishi hivi mpaka lini sasa? Hii 2024 mmetuamkia wanaume, hasira zote mnatupelekea sisi. Ah, hii ni mbaya bwana. Alafu kijana aliyomfanyia hivyo ni kijana mdogo. Oh my God. Jesus. Nasikia baridi kama inaniingia hata. Cause mimi siamini kitu ninachokiona na macho yangu. Ladies, kuweni makini. Itabidi sasa tuache kupelekwa hoteli ama kupelekwa gesti ovyo ovyo hivi. Kwa sababu kuna CCTV ni hatari. Hakuna CCTV ni hatari. Hivyo hivyo. Tutakimbilia wapi? Tutakimbilia wapi? Wanawake, naona sasa chenye kinaendelea, mulete wanaume kwa manyumba zenu. Leteni wanaume kwa manyumba zenu. Kiwa rumu hiyo nyingine mnajua kumelala bradhako. Haina shida, itabidi familia mtuelewe sasa kwa sababu tumechoka.